Bwana fresh kabisa.
Uko vizuri kabisa.
Ameni kwa vizuri. Nakosaje kuwa vizuri na mambo umeyaona ndani.
Mambo burudani kabisa.
Mambo bulbulu kabisa.
Bana, mechi leo umepata ushindi wa magoli mawili kwenye uwanja huu ambao umetoka sare dhidi ya Coastal Union. Tupe tathmini yako ya dakika 90 zimekuwaje?
Mbona kwanza unisifii? Juzi sulinioji nikakwambiaje tunaanzia na goli ngapi?
Goli mbili.
Goli mbili. Uwanja hatoki mtu chini ya goli mbili. Umeelewa eh? Na tumepata magoli matatu.
Matatu.
Umeelewa magoli matatu.
Mawili yale.
Goli tatu tumeshinda.
Ah, sawa.
Tumeshinda goli goli. Wewe unapunguza?
Ah, sawa, matatu.
Wewe vipi wewe?
Matatu.
Goli tatu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kupata pointi tatu na goli ngapi? Goli tatu.
Goli tatu. Sawa.
Hii ndio Simba tunaoielewa sisi. Yaani regardless, ndio maana nikawaambia wana Simba, kunyweni mtori nyama mtazikuta wapi? Mtazikuta chini. Sawa, ile mechi ya dabi wala isitutoe mchezoni. Kwanza ile mechi si hatujafungwa. Na ndio maana leo shughuli umeiona. Huyu ni mtoto wao. Huyu katumwa.
Ah, huyo Namungo.
Huyu mtoto wao. Si unaona machata chungu mzima humu.
Mtoto wake vipi na
Haya GSM sijui nini. Sasa wao waendelee kudhamini tu, watafute na vilabu vingine. Aende kwenye championship akachukua timu zinazoongoza zikipanda waziendelee kuziongeza mpaka zifikie 16 kasoro Simba.
Utofauti wa Simba ya kwenye dabi na hii mchezo umekuwaje tofauti?
Simba ni ile ile.
Kwa nini leo umeperform na kupata ushindi wa magoli matatu?
Tofauti hii ni rotation. Wapi?
Leo
Kwani ile mechi tumefungwa?
si mlifunga goli moja JB?
Hivi penalti tatu, goli moja. Sheria ya mpira inasema mpira unapotoka kwenye mguu wa mchezaji au mpige faulo, tayari hakuna offside. Umeelewa? Na ndio maana Musepe, kwa nini Musepe alitweet baada ya mechi kuisha? Maana yake ameona kuna madudu yametokea kwenye ligi ya Tanzania ambao ligi namba 5 barani Afrika tunauzalilisha. Unaona mpira wetu. Na sisi kwa sababu sisi ndio mababa wa ligi. Na ndio maana sisi sio kama tunashindwa eti Mo anashindwa kudhamini vilabu vilivyobaki.
Anaweza kweli.
Umeelewa? Tuna uwezo wa kudhamini mpaka Yanga yenyewe tunaweza tukawadhamini. Umeelewa?
Vilabu vyote yani mkavidhamini.
Sasa bosi anamiliki trilioni 9.8.
Kwani bosi kula JB?
Umeelewa? Lakini hatutaki kuichafua ligi kwa sababu sisi ndio mlezi wa ligi. Mfano wewe ni baba, mtoto umemzaa wewe, unamlea wewe. Hivi mtoto amechaguliwa aende chuo kikuu. Wewe unaweza, anatokea mpumbavu anataka kumuoa, wewe unaweza ukamwozesha? Umeelewa? Kwa hiyo Simba ndio chanzo cha kuanzishwa kwa ligi Tanzania. Umeelewa? Yaani Simba ndio timu ya kwanza kupiga kelele ligi ianzishwe. Na Simba ndio timu ya kwanza kucheza mpira. Yanga ilianzishwa kwa ajili ya minajili ya kudai uhuru. Umeelewa? Walikuwa wanakaa kazi yao kunywa kahawa.
Kumbe wao kuanzisha kwa ajili ya mpira.
Umeelewa? Yanga imeanzishwa sio kwa ajili ya kucheza mpira, kwa ajili ya kudai, ni kijiwe cha watu kujikusanya kwenda kudai uhuru. Simba ndio waliokuja kuanzisha timu ya mpira. Na ndio maana tukapiga kelele tukaanza ligi na misimu miwili yote. Msimu wa kwanza na wa pili, yani 65 na 66 tulichukua sisi. 67 anakuja kuchukua Cosmopolitani. Wao ndio wanakuja 68 wanachukua. Umeelewa? Kwa hiyo sisi ligi ni ya kwetu, na ndio maana kwa sababu ni mtoto wetu hatuna haja ya kufanya nini? Ya kumharibu. Ndio maana ligi tunailea. Na ligi hii sisi tumeitoa 18 19, ligi ilikuwa inashika 104 katika renki.
Nyinyi ndio mmeipandisha.
Sisi ndio tumeitoa mpaka tumeleta kwenye 10 bora. Kwa hiyo tuna uchungu nayo, kitu tumekizaa sisi, tumekilea sisi.
Sasa inakuwaje mnakosa ubingwa mara tatu mfululizo?
Umeelewa? Sasa tunakosa kihalali. Sasa kama ile mechi ya juzi ile.
Misimu yote mitatu.
Mechi ya juzi ile Simba kafungwa. Simba kafungwa ile mechi.
Alifunga goli moja.
Alifungwa na
Wewe vipi wewe?
Lililoandikwa goli tatu.
Kayoko.
Sisi tumefungwa na Kayoko, hatujafungwa na Yanga.
Sisi tumefungwa na Kayoko. Tumefungwa na Kayoko.
Umeelewa? Tumefungwa na Kayoko, hatujafungwa na Yanga.
Hatujafungwa na Yanga.
Sisi tumefungwa na Kayoko, tumefungwa na TFF na bodi ya ligi ndio walotufunga ile mechi.
Waambie.
Lakini sio Yanga. Hakuna mwana Yanga yote mwenye uelewa na akili timamu ambaye anasema ile mechi kashangilia pale katoka eti oya oya ameshinda.
Walitufunga nani kafunga, waambie.
Wao wamemfunga nani? Penalti tatu. Kibu Dennis penalti ya kwanza Baka. Anamdondosha Kibu Dennis ndani ya 18. Penalti ya pili Mudasiri haya. Penalti ya tatu Aucho na Boka wote wanamdondosha nani? Kibu Dennis.
Mmoja huyo. Waambie.
Umeelewa?
Nakuelewa kajibu.
Ehe. Kwa hiyo ile mechi si hatujafungwa. Na ndio maana wana Simba tumewaambia wametuelewa, ndio maana umeona tumejazana huko.
Tumefungwa na Kayoko.
Umeelewa? Kuna mechi unafungwa unaona kabisa hii nimefungwa. Lakini sio mechi ile, hakuna mwana Yanga yote. Kwanza timu yao inakata moto. Timu zote walizokuwa wanazifunga tano. Yaani Yanga wanachokifanya ni sawa sana na msimu wa maembe. Umeelewa?
Ambie.
Asubuhi ya kwanza unaenda unaokota embe tano. Asubuhi ya pili unaokota embe mbili. Asubuhi ya tatu unaokota embe moja. Asubuhi ya nne embe hakuna.
Kwa unataka kusemaje JB? Kwamba Yanga wameanza kukata moto msimu huu.
Katika mkati nipogereje
Yanga wanakata moto. Hebu nitafutie timu wamefanya nini?
Mechi zao wameshinda zote JB. Wameshinda.
Ile na Fountain Gate wameshinda.
Walishinda.
Wameshinda mechi ya Fountain Gate.
Walishinda.
Yaani Diarra amekaa kwenye mwamba, mpira unazunguka nyuma ya mwamba, yeye kakanyaga mstari, huo mpira hujaingia.
Walitoa sare.
Wewe vipi babu, jiongeze.
Ambie.
Waambie jibi.
Kama kuna mechi nyingine wanakuwa wanabebwa.
Hiyo ndio GB 64.
Yaani Wazalamu wanakuambia kingi kimaraga na kidevele kiduka. Kingi kimaraga manake usione na kitu kingi kitakuja kitaisha. Kidevele kiduka manake iko siku utafilisika. Ngoma ikivuma sana itapasuka.
Na kama ubingwa ameshajihakikishia vile msimu huu.
Nani?
Si Yanga uliza wanasema kama ubingwa nafasi ya kwanza kwao.
Kajihakikisha nini? Kwa sababu wamedhamini timu saba si nani? Wasubiria. Wazee wametoa wiki.
Unajua hata kwa sababu ya ubora.
Wazee ubora uko wapi? Wazee wametoa wiki moja. Umeelewa? Yaani wazee wametoa wiki hii. Utakuja kukiona kitakachokuja kutokea.
Vipi mkirudiana na Yanga hata kesho?
Yaani Yanga hata tuamshe saa 8 usiku.
Sio kesho.
Sio kesho, hata saa 8 usiku leo hii.
Kwa kikosi chenu hiki.
Sasa kibaya.
Kwa vipi wewe?
Sasa kibaya kile kikosi.
Mchezaji anayeongoza kwa assist nyingi sasa hivi MVP ni mchezaji anatoka wapi?
Sema.
Kwenu.
Ajibu au mlizo swali ajibu.
Hawezi kujibu.
Mastreka wenye magoli mengi wanatoka wapi?
Ndio tujibu wewe sasa.
Dube ana magoli mangapi? Baleke ana magoli mangapi?
Kweli kweli.
Tujibu.
Haya Chama, haya hebu tumchukue Chama na Jinchazi Awa.
Msonda.
Ngoja, Chama na Jinchazi Awa. Jinchazi Awa goli 3 assist 5. Chama goli 1 assist 1. Tena goli lenyewe mpaka mtu kapewa kadi nyekundu.
Basi sawa. Jioni njema JB.
Wewe vipi? Thanks a lot. Tension kutokana na idadi ya mashabiki. Ndio maana unakuta wanafanya nini? Wanakuwa na nini? Wanakuwa na over confidence. Sasa ile ndio inaopelekea wachezaji wanakuwa wanashindwa kufanya maamuzi yaliokuwa na busara. Lakini mwisho wa siku alizungumziwa Jinchazi Awa. Sasa hivi Jinchazi Awa MVP wa ligi ya Tanzania mpaka sasa hivi. Ana assist 5, ana goli 3. Sio, umeelewa? Kwani mpaka sasa hivi ligi ikishasimama nani MVP?
Tumeona rotation ya kocha tangia mechi ya Tanzania Prison na pia mechi hii hapa. Kuna wachezaji wamewaswitch kwenye kikosi, rotation.
Sasa pia upande wa pili nao wajaribu. Wasiweze. Hapo waone timu itakuwaje. Lakini Simba angalia Mavambo nje. Umeelewa? Bakari nani Shabalala nje. Si umeelewa? Wachezaji wote unaowajua wewe takriban watano kuanzia Mbeya wanakaa nje, lakini timu bado inaendelea kupata nini? Kupata matokeo. Yaani hii ndio inakuonyesha kwamba Simba ni timu ya aina gani. Ina maana wachezaji tuliokuwa nao wote ni wakubwa. Si umeelewa? Kwa hiyo wachezaji tuliokuwa nao wote ni wakubwa, viwango vinafanana. Amekaa nje Jinchazi Awa, ameanza nani? Awesu Awesu. Hakuna tofauti. Ametoka Awesu ameingia Jinchazi Awa, hakuna tofauti. Deborah Fernandez hajaanza, amekaa nje. Alianza, hakuna tofauti. Ndio timu inatakiwa iende vile. Kwa pale ndio tunasema tuna kikosi kipana. Sio unasema una kikosi kipana ukitoa wachezaji wanne timu inakufa.
Unaanza kuwaza.
Umeelewa?
Aha.
Na pia kiwango cha Ahoua unakionaje?
Yule ndio MVP, hiyo haina shaka. Jinchazi Awa kwanza ana historia sawa katika ligi ya Ivory Coast. Ndani ya miezi 10 ya msimu wa ligi, miezi 6 yote amechukua yeye mchezaji bora wa mwezi. Nenda katafuta hizo statistics kama utazipata sehemu yoyote.
Kwa asante.
Asante.
Ana baya kakangu, una baya.
Usiondoke bana. Musa Pimpin Kamara mara baada ya kuzungumza mengi kweli kweli mara baada ya dabi, lakini tumeona amerejea clean sheet ya pili sasa. Unazungumziaje uwezo wake? Na Ayoub Lakred amerejea kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi.
Ukitaka kujua ubora wa Pimpin Kamara, nenda kaangalia Tanzania na Guinea. Nenda kaangalia Simba mechi ya kwanza first leg tunaenda kucheza makundi na nani? Na Ulaya, ndio utamjua Musa Kamara nani. Nenda kamwangalia Kamara Ethiopia na nani? Na Guinea, ndio utamjua. Mechi mbili wameshinda goli 7 afu clean sheet 2. Kwa hiyo golikipa yote kufungwa vitu vya kawaida. Kwani Diarra kufungwa goli la mbali mechi na Kagera na Mtibwa mwaka jana? Mita 50 alifungwa na nani? Alifungwa na Seif Karie. Lakini kwa sababu ni wachezaji wa Simba wanazungumzia wachezaji wa Simba. Leo hii wachambuzi wote wanazungumzia mastreka wa Simba. Wanamzungumzia Ateba ambaye amecheza mechi 4 ana goli 2. Si umeelewa? Hawa wanashindwa kumzungumzia Dube mpaka sasa hivi. Dube mechi 6 no goal. Umeelewa? Wanashindwa kumzungumzia Baleke mechi 4 no goal. Lakini wanazungumzia wachezaji wa Simba kwa sababu Simba ni timu kubwa. You can't blind without touching Simba. Kwa lazima uiguse Simba ndio unaweza ukawa blinded.
Lakini Ayubu amesharejea, huoni kwamba kazini kwake kuna kazi na wana Simba mnafahamu ulivyo uwezo wa Ayoub Lakred?
Ndio maana ya kuwa na timu, ni maana ya Simba ikaitwa timu kubwa. Umeelewa? Ndio maana Simba ikaitwa timu kubwa. Na ukitaka Kujua kwamba Simba ni timu kubwa. Mwangalie Motsepe ameongea nini baada ya mechi ya dabi. Motsepe ameongea nini? Anaocongratulate Simba. Kwa nini asicongratulate Yanga waliopata point 3? Lakini mechi ameiangalia, ameona makosa ya kibinadamu na ametumia fumbo. Sawa, kwenye Twitter yake anasema kabisa kwamba kuna makosa ya kibinadamu yamefanyika kwenye mechi ya dabi ya Tanzania, lakini wafanye marekebisho kwa sababu hii dabi sasa hivi ni kubwa. Maana yake kuna makosa mengi yamefanyika, penalti 3, goli, umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba Simba mechi tumepoteza, lakini wana Simba wote tumetulia. Hakuna mwana Simba aliopiga kelele kuhusu dabi ya juzi, na hatuna habari. Sisi tunachoangalia, tunatengeneza timu yetu, na ndio maana nawaambia wana Simba siku zote, kunyweni mtoli, nyama mtazikuta wapi?
Tunaangalia mambo yanayoenda mbele.
Chini. Hii ndio Simba. Thanks a lot.